Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na karibu tupate kuangazia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaenda kuanza leo katika mechi ya African Football League, yani Al Ahly kutokea huko nchini Misri, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri, wafalme, mechi ambayo inatarajia kuchezeka hapo saa 12 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha Robertinho anatambua umuhimu wa mechi ya leo, ndio maana leo amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa ataibuka na ushindi, na anatambua kabisa kwamba ikiwa atapoteza hapa nyumbani akiwafuata kwao Misri kutoboa ni vigumu, na ndio maana leo ameanza na kikosi hiki akiamini kuwa kitampa ushindi mapema kabisa bila kupoteza muda, bila kupoteza time. Ni mechi ngumu, lakini inahitaji ubunifu, lakini Simba pia imani ya kuweza kushinda mchezo wa leo anayo, kwa sababu hata hapo awali Simba alishawahi kuwafunga hawa Al Ahly. Mchezo huu wa leo ni mgumu kweli kweli, kwa hiyo kocha Robertinho anahitaji kuibuka na ushindi. Ngoja twende kuangazia kikosi cha Simba ambacho kitaanza katika siku leo dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Kama kawaida golini atadaka Aishi Manula, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu Tanzania 1, ambaye amekaa muda mrefu benchi pasipo kucheza mpira, na hii ni baada ya yeye kuchezewa faulu na kupelekea yeye kuweza kufanywa operation, lakini sasa ameshakwisha kurejea, yuko vizuri, kiwango chake ni kizuri, amefanya mazoezi ya kutosha, na ndio maana mpaka ameweza kutangaza rasmi kwamba yeye ataweza kudaka katika siku leo. Kwa hiyo Aishi Manula kama kawaida kwenye kikosi cha leo kipo anachoenda kuanza, kikosi kinachoenda kuanza cha Simba, Aishi Manula kama kawaida yupo, ataenda kudaka mpira katika siku leo. Wakati huo beki pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe aka Baba Esther, atakuwepo katika eneo la mabeki la beki wa pembeni kulia Shomari Kapombe. Tunaona ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji anayejituma, mchezaji mwenye ubunifu wa hali ya juu. Kama kawaida Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo. Wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein aka Shabarara, atakuwepo katika eneo hilo. Anajua kupanda, anajua kushuka, anajua kuongeza mashambulizi na anajua kushusha mashambulizi. Kwa hiyo Mohamed Hussein atakuwa katika eneo hilo la beki pembeni kushoto. Wakati huo mabeki wa katikati atakuwepo Chefondo Maloni, ukuta wa Yeriko, atakuwa katika eneo hilo. Huyu ni mwamba, huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, akiamua kuzuia mpinzani hapiti. Beki wa pembeni, beki wa katikati, mabeki wa katikati Chefondo Maloni atakuwa katika eneo hilo la mabeki wa katikati. Lakini wakati huo huo hatakuwa peke yake, atakuwa na Inonga Baka. Inonga alichezewa faulu akapata majeraha, lakini sasa ameshakwisha kurejea, yuko vizuri na amefanya mazoezi ya kutosha katika kikosi cha leo cha Simba Sport Club kinachoenda kwanza leo dhidi ya Al Ahly. Henock Inonga yupo kama kawaida. Furaha ya mashabiki wa Simba walimisi kwelikweli, na hatimaye leo yupo katika kikosi kama kawaida, atawazuia Al Ahly wasipite. Eneo la kiungo cha kati atakuwepo Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin tunatambua ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu ambaye pia ana ubunifu wa hali ya juu, anajua kupunguza mashambulizi na anajua kuongeza mashambulizi. Mzamiru Yassin atakuwa katika eneo hilo. Wakati huo huo Sadio Kanouté naye atakuwa katika eneo hilo hilo la kiungo cha kati. Sadio Kanouté mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu siku hizi, ana mishuti yake anayoijua ya moto ya mbali, tena anajua mwenyewe kuipeleka kwa moto, anajua jinsi ya kupiga mishuti yake. Siku hizi ana mishuti ya moto tena ya mbali, ukizubaa na kufunga. Sadio Kanouté atakuwa katika eneo hilo kama kawaida kuwashikisha adabu Al Ahly. Lakini juu yao atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Furaha ya mashabiki wa Simba, wasipomuona mashabiki wanazira hata mechi hawaangalii, lakini wakimuona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka wanaenjoy na wanafurahi. Mzee wa kutengeneza magoli, mzee wa kutengeneza assist nyingi, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka atakuwa katika eneo hilo. Lakini winga kulia leo atakuwepo Kibu Dennis. Huyu ni mkandaji, yani mkanda diara katika mechi ya dabi, goli la kiukatili, goli la kibabe. Winga wa kulia huyu Kibu Dennis atakuwa katika sehemu hiyo, mwamba mwenye kiwango cha hali ya juu kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo akiwapelekea moto Al Ahly. Lakini winga wa kushoto atakuwepo Willy Somba Somba Onana.
Willy Somba Somba Onana, huyu ni mwamba bara, huyu aliyewafungaga Power Dynamo katika siku ya Simba Day. Huyu magoli yake ni ya mbali lakini anafunga, ni magoli yake ya mbali lakini anafunga. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Somba Somba Onana atakuwa katika eneo hilo, lakini kama kawaida eneo la ushambuliaji atakuwepo Jean Otto Baleke. Eneo la ushambuliaji Baleke atakuwepo katika eneo hilo. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi maeneo ya boksi hufanya kweli, anafunga magoli kupitia vichwa, lakini anafunga magoli kwa kumalizia kupitia mguu. Yuko vizuri, hasa yuko vizuri zaidi kwenye magoli ya vichwa. Kwa hiyo Baleke kama kawaida, kocha Robertinho ndio maana mechi ya leo anahitaji, na ndio maana ameanza na wachezaji hawa akiamini kuwa wataenda kutoa mchango mkubwa katika siku hii ya leo ya African Football League, mchezo ambao unatarajia kuchezeka hapo saa 12 kamili jioni, Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Lakini pia Simba wametumia gharama nyingi sana kuweza kuhamasisha mashabiki wa Simba ili waweze kujitokeza katika siku ya leo. Ndio maana Simba leo mchezo wa leo anauhitaji. Wewe unaonaje kikosi cha leo kocha Robertinho ambacho anaenda kuanza nacho? Je, ataweza kuchomoa mbele ya Al Ahly? Tuma komenti yako nasi tutaipitia. Nikusihi tu lakini endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote.